Shukran DJ. Mbona hii skati yangu ikai taarabu? Hebu weka nione nikuonyeshe. Sasa nyinyi mtaitwa watu wa wapi? Eh, ati watu wa town. Oh, watu wa kubomolewa. He, mnakaa poa mashallah. Nimeona Wakamba wengine hapa wanafuatanga show pale pote inaenda. Aki Wakamba mnapendana sana, eh? Lazima msupport mtu wenyu. Lakini ushai notice vitu zote za Wakamba zinakuanga tamu. Leave alone asali mpaka salamu zao aki zinakuanga tamu. Ati wacha ah. Waiwacha moyo tangu ombosa. Unaniua ya kweli. Ushai notice kitu moja? Sitaki kusema ati ushaona watu wenye wanakuanga na macho ine. Sitaki kusema wanakuanga na roho mbaya, lakini ushaiona mtu ako na macho ine ako na roho mzuri? Tuongee tu kweli, hata shule ticha mwenye alikuwa na macho ine. Tuongee tu kweli. Haki ya watu wanakuanga na roho mbaya. Sasa shida ni akuwe na macho ine na ni mfupi. Sasa anakuanga na roho mbaya na kisirani. Hujaiona hata madaktari wenye wanakuanga na macho ine wenye wanakuanga na roho mbaya. Alafu wanaekanga saidi ya shindano. Wewe unasikianga next. Unakaa juu ya uoga anasema Zainabu Zeddy. Unaenda huko ukidhania tena kubembeleza anafanya hivi. Tusisumbuane madam, upande pale. Ah, kweli shindano ni inadungwa na kisu. Hao ni watu webamba. Kama kuna watu wataona ufalme wa mbinguni ni watu wanono. Ushaiona mtu mnono ako na roho mbaya? Hakuna. In fact hata ukijaribu kumkasirisha uwezi. Ni kama hasira huenda kupanda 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 zinaoshwa na mafuta. Ni ngumu sana upate mtu mnono ati amekasa kona tuna kiroho mbaya. Ukitaka kukasirisha mtu mnono, mnyime chakula. Unajua Sonko anabomoa kila pahali, kuna bomolewa, sijui zinaitwa nini, zinabomolewa. Lakini kama kuna pahali Sonko kuna kitu anafaa kubomoa next. Next, kwanza kesho ni hizi vibanda za pedicure na manicure. Wacha nikalie ikiti ndio muelewe kitu nasema wanaume. Unajua hiyo nini ya Sonko ya kubomoa? Unajua inabomoa nyumba ya mamilioni na mafuta ya 100. Same same way wanabomoanga ndoa za watu na hiyo 100 bob. Unafikanga pale wanakuitisha pesa juu ya kanjo. Unalipa ndio in case kanjo wakuje, hata kama utaenda hivi pesa yao iko kwa mfuko. So ukifika wanaanzanga na mikono. Lakini ukifika unajua unakuanga pahali juu au chini. Hivyo venye nyinyi mko chini nyinyi na wako juu. So wanaanza na mikono lakini wanaanzanga na mguu yako. Kuchukua, wanachukua mguu yako. Mguu ameweka lakini anatengeneza mkono. Anakutengeneza mkono, anakutengeneza mkono, anamaliza hii, anachukua hii, anamaliza. Mimi nakwambia wanaume, unaona ile mnasikianga kwa kinyozi after umenyolewa? Mnyoi anakupatia huyu msichana. Ama wanaitanga nani kinyozi? Huyo mnyoi akikumaliza. Si anakupatianga huyu msichana mwingine anakufanyanga panel beating ama inaitwa nini? Huyo mnagoga mnaanza kumwaga ute. Atifugua kifugo hadi ya shini, unawekwa pa na uongei. Sasa hata sisi tuko nao huko wa pedicure, hao wanaume wanatutesa. Wanamaliza mikono. Anakuja kwa kucha zako za ile mguu bado iko wapi? Iko hivi. Akianza anafungulia kucha file zake. Wa hey! Unasianga nikaa uko Mombasa. Wanaanza, akimaliza anakuja, akikuja, akipanda, akipanda, akifika hapa. Sijui ni nini mtu anasikianga githithi kingine hivi. Mpaka unajiuliza kwani magoti yangu imemea kucha? Akifika hapa unasikianga kujiachilia. Ushaibebwa na nduthi ya kazini yako. Unajua unakuanga umemtrust haizi kuangusha, unasikia kai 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 kai, ndio hawa sisi Indian Ocean. Bado amekukazia macho hivi kama ile nyoka inaitwa chatu. Ako tu hivi huyu msee. Anakukanda, anakukanda tena arudi kwa ile kidole ndogo. Anakanda ile kidole. Anakanda, amekukazia macho hivi, akikuachilia. Ukitoka hapo nje hivi, unaanza kuuliza gari za kwetu zinapandianga wapi? Shukran.